Kufungamana na afya ni kwamba kutokana na ongezeko la visa vya mimba za mapema katika kaunti ya Turkana, washikadau mbalimbali wa sekta ya afya, elimu wameandaa mkutano wa kujadili chanzo na mbinu za kukabili hali hiyo pamoja na kuzuia visa hivi kuendelea. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, umaskini katika familia husababisha wasichana wengi kuwadaiwa na wanaume.
Miezi 12 tangu virusi vya korona vitangazwe nchini Kenya na kusababisha shule zote kufungwa kwa zaidi ya miezi 7, athari zake zimejitokeza baada ya wasichana wengi wanafunzi kutungwa ujauzito wakiwa nyumbani. Kulingana na takwimu kutoka idara ya elimu Turkana, wasichana wa shule za upili na msingi zaidi ya 1,000 walipachikwa mimba katika kipindi hicho, hali ambayo imewakosesha usingizi washikadau.
Kuna changamoto nyingi ambayo wasichana walikuwa wanakasika nayo. Mara nyingi wanakosa shuleni kwa sababu wazazi wao wangeweza kujimudu gharama ya kununua sodo, na tunaomba miradi zingine ambazo zinaweza kusupport wasichana ama kusaidia wasichana, tunawakaribisha katika shule hii.
Mashirika kadhaa tayari yameanza mikakati ya kusambaza sodo za bure wakilenga wasichana wa shule za msingi waliovunja ungo kuanzia darasa la sita kama njia ya kuwafanya wakae shuleni.
Kwani wasichana wanapokuwa katika siku zao za hedhi huwa wanakosa shule kwa sababu imekuwa ni changamoto kwao. Kwa sababu ya usaidizi ya Asante African Foundation, nadhani wanafunzi wengi sasa hata watakapokuwa katika siku zao za hedhi wataweza kuwa shuleni kila wakati.
Katika shule za Turkana, elimu ya watoto wasichana wanaotoka katika jamii maskini hutatizwa sana wakati wa hedhi. Kulingana na mwalimu wa shule ya msingi ya Kamarese Bobong Penina, wazazi wanaposhindwa kuwanunulia watoto wao sodo, wasichana huhadaiwa na wanaume na kuwapotosha.
Hali ngumu ya maisha ya wazazi ya watoto, kupata chakula ni ngumu. Sasa ile kitu kidogo wanapata, pesa kidogo wanapata, mara nyingi haiwezi enda kununua sodo, inanunua chakula. Na unapata kwamba hao watoto wanatafuta sodo kwa njia tofauti ama njia zingine ambayo haistahili. Kwa mfano, mtoto anatafuta mtu wa bodaboda amnunulie sodo na kimalipo inafanya huyu mtoto anaharibika na hawezi.